Idadi ya vifo kutokana na shambulio la anga la Israel katikati mwa Beirut mapema Alhamisi hii imeongezeka na kufikia watu 9 kwa mujibu wa Wizara ya Afya ya Lebanon. Shambulio hilo lililenga eneo la Bashura karibu na katikati ya jiji la Beirut. Wizara ya Afya ilithibitisha kuwa idadi ya vifo iliongezeka hadi mashahidi 9 huku watu 14 wakijeruhiwa. Uchunguzi wa DNA unafanywa ili kubaini utambulisho wa baadhi ya mili. Shambulio hili lilikuwa karibu zaidi na katikati ya jiji la Beirut tangu kampeni ya mabomu ya Israel ilipoanza wiki iliyopita. Wakazi waliripoti harufu ya sulfa baada ya shambulio hilo, na shirika la habari la kitaifa la Lebanon lilishutumu Israel kwa kutumia mabomu ya phosphorus, ingawa hakuna ushahidi uliotolewa na jeshi la Israel halikutoa maoni mara moja. Mashirika ya haki za binadamu yamewahi kuishutumu Israel kwa kutumia phosphorus nyeupe katika sehemu za kusini mwa Lebanon. Jeshi la ulinzi la Israel IDF lilithibitisha kuwa anga yake ilishambulia makao makuu ya ujasusi ya Hezbollah huko Beirut siku ya Alhamisi. Katika taarifa yake, IDF ilieleza kuwa chombo hicho cha ujasusi kina jukumu la kukusanya taarifa kuhusu vikosi vya Israel na nchi ya Israel. Hezbollah ilidai awali kuwa ofisi yake ya vyombo vya habari kusini mwa Beirut ililengwa. Huko kusini mwa Lebanon, hali inaendelea kuzorota. IDF imetoa amri za kuhama kwa vijiji vingine 25 ikipanua mashambulizi yake ya ardhini nchini humo na kufanya jumla ya vijiji vilivyotolewa tahadhari ya kuhama kufikia 76 tangu Jumanne. Miongoni mwa maeneo mapya yaliyolengwa ni Nabatie, moja ya miji mikubwa kusini mwa Lebanon yenye idadi ya watu kati ya 60 hadi 100,000 kabla ya mzozo. Msemaji wa IDF Avichay Adraee alihimiza wakazi kuhama na kuelekea kaskazini, akionya kuwa kusogea kusini kunaweza kuwa hatari kwa maisha yao. Nayo Hezbollah imelipiza kisasi kwa mashambulizi kadhaa dhidi ya maeneo ya kijeshi ya Israel. Kundi hilo linadai kuwa limefanya mashambulizi ya makombora na roketi dhidi ya wanajeshi wa Israel karibu na maeneo ya Adamit na Rahib kaskazini mwa Israel. Mashambulizi hayo pia yalijumuisha shambulio la mizinga karibu na lango la Fatma lililokuwa lango la mpaka kati ya Lebanon na Israel. Katika tukio tofauti, wanamgambo wa Houthi wa Yemen wanaoungwa mkono na Iran walidai kuhusika na shambulio la drone eneo la Tel Aviv usiku. Ingawa kundi hilo lilidai kulenga shabaha, jeshi la Israel liliripoti kuwa drone moja ilizuiliwa juu ya bahari na nyingine ilianguka kwenye eneo la wazi bila kusababisha majeruhi. Wakati mzozo ukizidi, nchi kadhaa zinafanya juhudi za kuondoa raia wao kutoka Lebanon. Ingawa hakuna uokoaji mkubwa wa kijeshi ulioanzishwa, baadhi ya serikali zimeandaa ndege za kukodisha na kuhakikisha viti kwenye ndege za biashara zikitumia Cyprus na Uturuki kama vituo vya mpito. Zaidi ya hayo, IDF ilitangaza kuwa viongozi watatu wakuu wa Hamas waliuawa huko Gaza miezi mitatu iliyopita katika shambulio la anga. Miongoni mwao ni Rawhi Mushtaha, kiongozi wa serikali ya Hamas, pamoja na maafisa wawili wa usalama Same Al-Siraj na Sami Ude. IDF ilisema Hamas haikutangaza vifo hivyo ili kuepusha kupoteza morali miongoni mwa wapiganaji wake. CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.